Mnaobarikiwa leo kuwa wachungaji, sasa mkiri mbele ya Mungu na usharika huu imani ya Kikristo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Je, unakubali kujibidiisha kuutimiza katika maneno na matendo yote kwa kufuata wajibu wa mchungaji kama ilivyo katika katiba na sheria za KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, ili Mungu apewe utukufu na watu wakombolewe?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Asante, kwa kweli makofi ni haki yao. Je, unakubali kuhubiri sawasawa neno la Mungu kama ilivyo katika maandiko matakatifu, tena kama linavyoshuhudiwa na akili za imani kanisani? Tena unakubali kuhudumia sakramenti takatifu kwema?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Na katika habari ya kufungua watu toka dhambi zao, unakubali kutomwambia mtu awaye yote juu ya dhambi mtu alizotubu mkiwa wawili peke yenu?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, unakubali kulitumikia kanisa kwa uaminifu na upendo kwa kuonya viungo vyake ili wadumu katika imani ya Bwana Yesu? Unakubali kuwasaidia maskini, kuwatembelea wagonjwa na wasiojiweza daima, ukiwasaidia kuimarisha mioyo yao yenye huzuni, ukiwaonesha njia ya Kikristo? Tena unakubali kuwatafuta kondoo waliopotea na kuwaombea?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, unakubali kutimiza maagizo yote ya kanisa na kuwatii wakuu wako kwa moyo mnyenyekevu?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, unakubali kutembea vema na kuwa mfano mbele ya watu bila kuwakwaza na kumkwaza yeyote, na kutunza nyumba yako ukijitahidi kumwabudu Mungu na kulisoma neno la Mungu kila siku?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Sasa toa nadhiri yako ya uchungaji.
Mimi Avitus Momo Gration, mbele ya Mungu ajuaye yote na mbele ya usharika wake, mimi ninaahidi hayo yote. Kwa msaada wa Mungu napenda kuyatimiza kabisa. Ninakumbuka siku ya hukumu itakayofunua haya yote.
Ninakuuliza Shemasi Damian, mbele ya Mungu na usharika huu, unakubali kupokea huduma takatifu ya uchungaji katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Utakubali kujibidiisha kutimiza katika maneno na matendo yote kwa kufuata wajibu wa mchungaji kama ilivyo katika katiba yetu ya KKKT-DKMG, ili Mungu apewe utukufu na watu wakombolewe, na matendo kwa kufuata wajibu wa mchungaji kama ilivyo katika katiba ya KKKT-DKMG, ili Mungu apewe utukufu na watu wakombolewe.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, unakubali kuhubiri sawasawa neno la Mungu kama ilivyo katika maandiko matakatifu, tena kama inavyoshuhudiwa akili za kanisa? Tena unakubali kuhudumu sakramenti takatifu vema?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, katika habari ya kufungua watu toka dhambi zao, unakubali kutomwambia mtu awaye yote juu ya dhambi mtu alizotubu mkiwa wawili peke yenu?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, unakubali kulitumikia kanisa kwa uaminifu na upendo kwa kuonya viungo vyake ili wadumu katika imani ya Bwana Yesu? Unakubali kuwasaidia maskini, kuwatembelea wagonjwa wasiojiweza daima, ukiwasaidia kuimarisha mioyo yao yenye huzuni, ukiwaonesha njia ya Kikristo? Tena unakubali kuwatafuta kondoo waliopotea na kuwaombea?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, unakubali kutimiza maagizo yote ya kanisa na kuwatii wakuu wako kwa moyo wa unyenyekevu?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, unakubali kutembea vema na kuwa mfano mbele ya watu bila kumkwaza yeyote na kutunza nyumba yako, ukijitahidi kumwabudu Mungu na kulisoma neno la Mungu kila siku?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Sasa toa nadhiri yako ya
Kumbuka siku ya hukumu itakayofunua haya yote.
Sasa nakuuliza Shemasi Pius, maandiko matakatifu tena kama linavyoshuhudiwa na akili za kanisa, tena unakubali kuhudumu sakramenti takatifu wema?
Ndiyo, Mungu anisaidie. Anisaidie.
Je, unakubali kulitumikia kanisa kwa uaminifu na upendo kwa kuonya viungo vyake ili wadumu katika imani ya Bwana Yesu? Unakubali kuwasaidia maskini, kuwatembelea wagonjwa na wasio, kuwatafuta kondoo waliopotea na kuwaombea?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, unakubali kutimiza maagizo Yote ya kanisa na kuwatii wakuu wako kwa moyo wa unyenyekevu.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Je, unakubali kutembea vema na kuwa mfano mbele ya watu bila kumkwaza yeyote na kutunza nyumba yako, kujitahidi kumwabudu Mungu na kulisoma neno la Mungu kila siku?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Sasa toa nadhiri yako ya uchungaji.
Mimi Pius Kaizilege Philbert, mbele ya Mungu ajuaye yote na mbele ya usharika wake, mimi ninaahidi hayo yote kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo nira ya upendo wa Kikristo. Yesu asema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Chukua kikombe hiki, alama ya sakramenti takatifu. Chukua Biblia hii, neno la Mungu ndilo upanga wa Roho Mtakatifu. Kwa uwezo niliopewa toka dayosisi hii, nikiagizwa na Mungu, nakupa huduma ya uchungaji katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Chukua stola hii, ndiyo nira ya upendo wa Kikristo. Yesu asema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Chukua kikombe hiki, alama ya sakramenti takatifu. Chukua Biblia hii, neno la Mungu ndilo upanga wa Roho Mtakatifu. Chukua stola hii, ndiyo nira ya upendo wa Kikristo. Yesu asema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Chukua kikombe hiki, alama ya sakramenti takatifu. Chukua Biblia hii, neno la Mungu ndilo upanga wa Roho Mtakatifu. Kwa uwezo niliopewa kutoka dayosisi hii, nikiagizwa na Mungu, nakupa huduma ya uchungaji katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Ndiyo nira ya upendo wa Kikristo. Naye Yesu asema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Chukua kikombe hiki, alama ya sakramenti takatifu. Chukua Biblia hii, neno la Mungu ndilo upanga wa Roho Mtakatifu. Kwa uweza niliyopewa toka dayosisi hii, nikiagizwa na Mungu mwenyewe, nakupa huduma ya uchungaji katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. Chukua stola hii, Ndiyo nira ya upendo wa Kikristo. Naye Yesu asema, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Chukua kikombe hiki, alama ya sakramenti takatifu. Chukua Biblia hii, neno la Mungu ndilo upanga wa Roho. Naomba washarika tusimame na kuimba wimbo wa kumwomba Roho Mtakatifu awashukie hawa. Roho Mtakatifu awashukie hawa, wimbo wa 228. Roho Mtakatifu.
Ndiye huyu apewe huduma ya uchungaji katika kanisa la Mungu ambayo anakabidhiwa leo tunapobandika mikono yetu juu yake. Kwa mujibu wa Yohana 20:23, wale atakao wasamehe dhambi zao wamesamehewa, wale atakaokataa kuwasamehe basi wabaki na dhambi zao. Pokea madaraka ya kuhubiri neno la Mungu na kuhudumu sakramenti takatifu katika usharika utakapopelekwa. Amin. Bwana Roho Mtakatifu mshukie huyu apewe huduma ya uchungaji katika kanisa la Mungu ambayo anakabidhiwa leo tunapobandika mikono yetu juu yake. Kwa mujibu wa Yohana 20 mstari wa 23, wale atakao wasamehe dhambi zao wasamehewe, na wale atakaokataa kuwasamehe dhambi zao basi wabaki na dhambi zao. Pokea madaraka ya kuhubiri neno la Mungu na kuhudumia sakramenti takatifu katika usharika utakapopelekwa. Amen. Bwana Roho Mtakatifu mshukie huyu apewe huduma ya uchungaji katika kanisa la Mungu ambayo anakabidhiwa leo tunapoweka mikono yetu juu yake. Na kwa mujibu wa Yohana 20:23, wale atakao wasamehe dhambi zao wasamehewe, wale atakaokataa kuwasamehe basi wabaki na dhambi zao. Pokea madaraka ya kuhubiri neno la Mungu na kuhudumia sakramenti takatifu katika usharika utakapopelekwa. Amen. Ee Bwana Roho Mtakatifu mshukie huyu apewe huduma ya uchungaji katika kanisa la Mungu ambayo anakabidhiwa leo tunapoweka mikono yetu juu yake. Kwa mujibu wa Yohana 20:23, wale atakao wasamehe dhambi zao wasamehewe, wale atakaokataa kuwasamehe basi wabaki na dhambi zao. Pokea madaraka ya kuhubiri neno la Mungu na huduma ya sakramenti takatifu katika kanisa la Kristo utakapopelekwa. Amen. Ee Bwana Roho Mtakatifu mshukie huyu apewe huduma ya uchungaji katika kanisa la Mungu ambayo anakabidhiwa leo tunapombandikia mikono yetu juu yake. Na kwa mujibu wa Yohana 20:23, wale atakao wasamehe dhambi zao wasamehewe, wale atakaokataa kuwasamehe wabaki na dhambi zao. Pokea madaraka ya kuhubiri neno la Mungu na kuhudumia sakramenti takatifu katika usharika utakapopelekwa. Amen.
Mheshimiwa Mchungaji Avitus Momo Gration, kwa kuwa umebarikiwa kuwa mchungaji KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, tunakupa hati ya utambulisho kwa huduma ya uchungaji mtakatifu katika kanisa la Mungu popote duniani. Mheshimiwa Mchungaji Damian Mwemezi Kisimbe, kwa kuwa umebarikiwa kuwa mchungaji KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, tunakupa hati ya utambulisho kwa huduma ya uchungaji mtakatifu katika kanisa la Mungu popote duniani.
Mheshimiwa Mchungaji Dickson Rweyemamu Pius, kwa kuwa umebarikiwa kuwa mchungaji, KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi tunakupatia hati ya utambulisho kwa huduma ya uchungaji mtakatifu katika kanisa la Mungu popote duniani.
Kuna nani hapa kwenye chaja hii hapa inakaribia kuisha. Hii simu nyingine hapo kwenye chaja. Kuna shida ijae.
Mheshimiwa Mchungaji Elisa Mtegeki Ezra, kwa kuwa umebarikiwa kuwa mchungaji, KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi tunakupa hati ya utambulisho kwa huduma ya uchungaji mtakatifu katika kanisa la Mungu popote duniani. Mheshimiwa Mchungaji Pius Kaizilege Philbert, kwa kuwa umebarikiwa kuwa mchungaji, KKKT Dayosisi ya Kaskazini Magharibi tunakupa hati ya utambulisho kwa huduma ya uchungaji mtakatifu katika kanisa la Mungu popote duniani.
Asante matarumbeta.